Leo tupo katika viwanja vya Karimjee hapa, sehemu ya kuagwa kwa aliyekuwa katibu wa Baraza la Sanaa Godfrey. Lakini hapa nataka nizungumze mawili matatu na mtangazaji wa Clouds kupitia kipindi cha XXL, anaitwa Adam Mchomvu. Atatuelezea namna gani alivyoweza kumfahamu. Kaka, habari yako?
Habari ni nzuri, tunamaliza mwaka 2020, tunaenda 21 na mipango ya Mungu inaendelea. Alikuwa ni mtu mwema, alikuwa mtu poa, alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi yake, alikuwa anaipenda, si tu kwa kalamu na karatasi, ila hata kwa mdomo na vitendo alikuwa anavifanya, kwa vinaonekana kiasi gani alikuwa amejidedicate kwenye sehemu yake ya kazi ya kukuza sanaa ya hapa nchini Tanzania. So tumeshirikiana mara nyingi, tumefanya vitu vingi, tumefanya madebate mpaka pale BASATA pale kwenye kuzuia nyimbo za wasanii zile za kina Gigy Money, sijui za kina Ney, tukafanya debate pale kwa pamoja. Ilikuwa ni show moja nzito sana, ikapata usikilizwaji wa watu wengi. Kwa hiyo kwa pamoja tumeshirikiana kuibuild ama kujenga game ya nchini Tanzania ya Bongo Flava.
Unaiangalia sekta ya sanaa mnaiangalia kwa namna gani sasa baada ya kuondoka sasa?
Nidhamu ni lazima ichukuliwe na kila mtu lazima ajue nini kinapaswa kufanya wapi saa ngapi. Kwa hiyo kwa yeye jinsi ambavyo alikuwa anasisitiza ni njia tayari ameshaionyesha kwamba kipi kinatakiwa kiimbwe, kipi kinatakiwa kisikilizwe, nyimbo gani inatakiwa ichezwe saa ngapi, maadili ni lazima yazingatiwe. Kwa hiyo tayari ameshaiweka hiyo sign. Kwa hiyo sisi tuliobaki na wale ambao wanakuja ni lazima wapite kwenye njia hiyo ili tuweze kwenda sambamba na jinsi ambavyo itajenga hadhi na sifa ya taifa letu.
Kitu ambacho aliweza kusisitizia katika sekta nzima ya sanaa ambacho unakikumbuka, ambacho kitazidi kuishi katika fikra zako pamoja na kwamba hayupo.
Ya, nafahamu kwamba zamani kulikuwa hakuna mambo ya YouTube, ilikuwa ni free channel, msanii yoyote anaweza kuweka content yake pale, lakini ikaja ile ya kila msanii abidi alipe milioni na nusu. So na yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa front line kuipigania hiyo angalau ipungue, sababu ni gharama ya juu kwa msanii kama underground ndo anaanza kupata tu bando inakuwa ni issue, au kupromote ngoma sasa milioni na nusu tena ulipie online watu wana view for free, ilikuwa inachanganya kidogo. Kwa hiyo akawa yuko mbele kujaribu kuitetea hiyo angalau hela ipungue kidogo na vitu kama vile. So ameishia njiani, sijajua maamuzi gani atatoka, lakini alikuwa ni moja kati ya watu ambao yuko on side ya wasanii na serikali. Kwa hiyo alikuwa kama daraja la between artist and government. Yaani we mwenyewe kama msanii lazima ujijue we ni nani, unafanya nini, kwa engo gani, target yako ni ipi, ufanyaje ili ukue, uwe na thamani, na uweze kutengeneza hela na usaidie jamii ambayo inakuzunguka. Kwa hiyo inaanza na msanii mwenyewe, then inafuata uongozi, vile ambavyo inakuona ndio jinsi ambavyo itakutreat. Kwa hiyo kwa Mngereza alikuwa anataka kwa kila mtu awe hivyo, na huwezi kumlazimisha mbuzi sijui kunywa maji sababu umempeleka mtoni, inabidi yeye aamue mwenyewe. Kwa hiyo kila msanii mmoja mmoja lazima awe na maamuzi yake binafsi kuangalia life yake likoje na analitengenezaje liwe na mafanikio.
Bwana, tumeweza kumsikia Adam Mchomvu ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha XXL pamoja na vile ni msanii anaimba.